Watu. Leo tuna miaka kama 60. Wako watu vijana, wengine vijana, mmoja anatoka hapa Mara, sitaki kumsema, nitamtia shida ya bure. Wanasema miaka 60 hatujafanya chochote. Anasema bila haya, lakini namsamehe, maana kujenga nchi ni kazi ngumu kuliko kulalamika. Wakati tunajitawala, ukichukua sekta ya elimu, tulijitawala, wazungu wale wamekaa miaka 70, Wajerumani 30 na Waingereza miaka 40. Waliondoka wakatuachia watoto wanaosoma wako 400,000 darasa la kwanza na la nne. Hapo ndio wamefanya sasa miaka 70. Wametuachia wahandisi, yani engineers wangapi? Wawili. Wameacha madaktari 12, wengi wao ni Wahindi, walikuja Dar es Salaam kutibu Wahindi wenzao pale Upanga. Nchi yote hii hapakuwa na kliniki. Sisi tumezaliwa wakati wa ukoloni, unazaliwa kama ndama, maana ng'ombe hana kliniki. Hiyo ndiyo hali halisi ilivyokuwa. Barabara, tulikuwa na barabara tatu Tanganyika. Barabara moja inatoka Tanga kwenda Korogwe kwa ajili ya wazungu waliokuwa wanalima mkonge. Nyingine inatoka Dar es Salaam kuja Morogoro kwa sababu ya wazungu wanalima mkonge Morogoro. Na ya tatu inatoka Moshi kwenda Arusha kwa sababu kulikuwa na wazungu wanalima kahawa. Yaani ukiwa mzungu unalimiwa barabara, lakini Mwafrika kazi yako ni katambuga. Ndiyo nchi ambayo Mwalimu alirithi. Haina barabara, haina elimu. Ndiyo hiyo Mwalimu alirithi. Leo tunasomesha, alikuwa ananiambia anaibaka yule mbunge nani Matata. Mnajua kuibaka? Ukiua simba unatangaza na wale wanyama wengine ulioua kabla. Anaeleza leo sekondari kila mahali. Lakini mwaka 1932 kulikuwa na shule moja tu inaitwa Mwisenge, ukanda wote wa Ziwa. Ndipo alipoweza kusoma mwalimu wao. Lakini mpaka anamaliza degree akarudi, bado hakuna sekondari. Zilikuwepo chache sana na nyingi zilikuwa za misheni na zilikuwa na ubaguzi. Wamishonari walikuwa wanasomesha watu wa madhehebu yao. Ndugu zetu wa Kiislamu walikuwa hawana dhehebu la shule, kwa wenyewe hawakuwa na shule. Mwalimu akataifisha shule za sekondari za misheni ili kila mtu asome bila kujali dini yake. Anasema mtoto huyu hamna mlichofanya. Nasema unajua laana nayo ina matatizo. Ikikuingia unaweza ukajisemea kama kasuku. Leo barabara za Tanzania zinaunganisha mikoa yote. Na jana nilikuwa nazungumza na waziri wa ujenzi ndugu Uledi, namwambia niko Mara, lakini barabara ya kutoka Tarime kwenda Serengeti mkandarasi amesimama, na barabara ya kutoka Sanzate kwenda Mugumu mkandarasi amesimama. Kwa hiyo utusaidie. Na kuna barabara ya kutoka Musoma mjini kwenda Busekera. Nikamwambia tusaidie, maana lazima tuende kwa wananchi tuwaeleze hali ya barabara hizi na wakandarasi warudi ziendelee kufanya kazi, kwa sababu ndio ilani yenyewe. Na ndugu Uledi ameniahidi Analeta watu wake kuja kuona namna ya kuharakisha ujenzi wa barabara hizo. Tunaunganisha Tanzania na mikoa yote karibu imeenea. Imebakia Mara kuungana na Arusha, na imebaki kilomita chache kwa Kigoma kuungana na Kagera, na barabara moja inayotoka Uvinza kwenda Mpanda inapita porini hapo. Lakini tumeunganisha nchi yetu na Tanzania kubwa kweli kweli. Ukichukua barabara za lami zote zilizojengwa Tanzania ukazipeleka Kenya, kila kijiji kitakuwa lami kwa sababu ni mahali padogo. Alafu mtu mmoja anasema hamna lolote. Mimi nikamwambia nadhani yeye ndio hamna chochote. Kwa nawaambia shabaha ya vyama vilivyozaa CCM ni kuboresha maisha ya Watanzania. Ndiyo kazi kubwa ambayo tumepewa na ndiyo tumerithi sisi Chama cha Mapinduzi. Ajenda yetu kubwa ni kuboresha maisha ya nani? Ya watu. Chochote atakachofanya ambacho hakiboreshi maisha ya watu hakina uhusiano na CCM. Kila atakachofanya kwa ajili ya kuboresha maisha ya watu, unazungumza habari ya nini? Ya CCM na urithi wa CCM kwa vyama vya kwanza. Sasa kama hivyo ndivyo, na kabla sijasema mambo mengine, niwaombe viongozi wa chama chetu tuelekeze nguvu yetu katika kuongoza watu. Tuongoze watu, na unaongoza watu kwa kuwasikiliza. Vikao vyetu vya Chama cha Mapinduzi vishughulike na mambo ya watu. Lakini ukisoma miniti kwa pale, unaweza ukakuta mnagombana zaidi kuliko mnavyofanya kazi ya watu. Wanaulizana tu, nani alilala wapi? Sasa alikolala hiyo ni kazi ya CCM. Hey, wanaulizana fulani amefanyaje? Yani wanazungumza wao, wanajisema wao kwa wao. Kikao kinachofuata yatoka nayo. Ehe, yule aliyelala nje amerudi. Hiyo sio kazi ya CCM. Hiyo ni ya kwako. Ya CCM unazungumza wavuvi wanasema wana matatizo gani? Machinga wana matatizo gani? Mamalishe wana matatizo gani? Wakulima wana matatizo gani? Hiyo ndiyo kazi ya CCM, kwa sababu CCM kazi yake ni kuongoza umma, na huwezi kuongoza umma bila kujua matatizo yao. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba kuanzia sasa, sio Musoma, lakini kwa Tanzania nzima, vikao vyetu vizungumze mambo yanahusu watu, matatizo ya watu, ndio tutakuwa Chama cha Mapinduzi. Mmoja aliniuliza, hivi Chama cha Mapinduzi jina mlitoa wapi? Nikamwambia jina kwani hujasikia Zanzibar walipindua kuna mapinduzi? Akasema nimesikia. Nikamuuliza, Azimio la Arusha uliwahi kulisoma? Pale panaposema tumeonewa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha, tumenyanyaswa kiasi cha kutosha, sasa tunataka mapinduzi. Sasa utaleta mapinduzi bila kuwa na Chama cha Mapinduzi? Ndiyo asili ya jina cha Chama cha Mapinduzi.
Mapinduzi gani? Ya maisha ya watu. Kwa hiyo kwa kweli tujikite kuzungumza mambo ya watu, na watu tunao, na maisha yao yana matatizo na kero ni nyingi. Tuzungumze kero zao. Nimekaa Bunda pale, DC wa Bunda ambaye ni kaimu ametoka leo, nimewakimbia watu wenye matatizo. Nimekaa vikao mpaka nikataka kutafuta kigoda. Kila watu wana matatizo, lakini wanayaleta nyumbani kwangu. Mimi nauliza, CCM imekwenda wapi kusikiliza watu hawa? Wamekwenda wapi? Chama chetu lazima kifanye kazi ambayo itawafanya wananchi waone chama ndio kimbilio lao, sio mtu. Chama hiki kilianzishwa na Mwalimu Julius Nyerere. Mwalimu hayupo. Ingekuwa ni chama cha mtu kingekuwa kimekufa. Lakini Mwalimu alipandikiza chama hiki akakiacha mikononi mwa nani? Mwa watu, kiendelee kuwatumikia watu. Sasa tujirekebishe. Na Mwalimu alituandikia kitabu mwaka 62 kinaitwa tuone makosa yetu yako wapi, mapungufu yetu yako wapi, ili vikao vyetu vizungumze mambo, vizungumze.